Wakiwa katika kikao cha kamati ya MTAKUWA Kiteto, wajumbe wa kamati mbili za MTAKUWA kata ya Kaloleni na Bwawani hapa wilayani Kiteto wanakiri kuwa baadhi ya wazazi na walezi wamekuwa tatizo na chanzo cha watoto wao kufanyiwa ukatili. Wanasema katika kuelekea kipindi cha msimu wa kilimo, wengi wazazi na walezi wanatelekeza watoto wao, huku wengine wakituma watoto wao wa kike kwenda mitaani kutafuta fedha kinyume na sheria.
Zinaelekea kutelekezwa. Yaani ikinyesha tu mvua, unaweza kukuta mtoto wa darasa la 6 ndio mama wa familia wa kike. Kwa mwezi mzima hajamuona mzazi wake. Mtoto wa kike. Mwingine form 2. Haya, tuje hiyo kesi aliyoitoa. Ni kweli kesi hizi zipo. Hizi kesi ukiuliza hawa hizi mimba, unapokutana na mtoto amepewa mimba, anashindwa kueleza. Lakini asilimia kubwa ni kipindi ambacho wazazi hawapo, wako mashambani. Kwa hiyo wazazi wanatelekeza familia zao. Kwa hiyo naomba katika hili tuliangalie. Kwa sisi kama wajumbe hapa, nadhani tujikite sasa kutoa elimu kwa wazazi wenzetu, lakini pia hizi asasi niziombe zifike. Wakati mwingine pengine inawezekana kwa sababu wanamuona mtendaji ni mtu wa kila siku, ashamzoea. Labda wakipata watu wengine wageni wakawaelimisha itasaidia. Ila mjini kuna changamoto kubwa.
Huyo kaka ni anatembea na binti yuko form 2 na mamake anajua na ni mama wa Kiswahili. Sitaki kutaja kabila.
Na ndio maana mimi nikasitaka kutamka.
Yes.
Kwa hiyo sio tusiwe
Ehe. Kwa hiyo anamuoze, yani amempa jukumu yule kaka la kumsomesha mwanae. Yani kama amemfanya kumuozesha sasa kumuuza, lakini mtoto bado anasoma. Umeona? Na bado anamtumia. Sio kwamba hamtumii yule binti. Ni anamtumia na anamtumia tena.
Sawa. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nataka hata hii jamii hii jamani inauza watoto.
Ugaji.
Unaenda mjini, hakikisha unarudi na mboga. Hiyo mimi ni mtu wa kaskazini. Mimi mamangu ni namuuliza kila kitu ni yeye na anajua kwamba natakiwa nilee mpaka nijitegemee. Sasa huku nashangaa. Mtoto anakuambia naomba losheni, namwambia wewe ni mkubwa ununue mwenyewe. Anatoa wapi? Kwa kumbe hata sisi wazazi tunauza watoto wetu wa Waswahili na sio hata wafugaji, Waswahili. Kwa hiyo tunatakiwa tuanze na jamii, sio wao tu, na hata wengine wanatakiwa wapate elimu ili tuweze kumwokoa huyu msichana au mtoto. Asante.
Mkoa wa Manyara ni mkoa wa pili kwa takwimu zilizotolewa mwaka huu, ni mkoa wa pili kwa kuongoza kwa matukio haya ya ukatili. Sisi kama mkoa tumejipanga vizuri, na kama una kumbukumbu tulishafanya mkutano mmoja mkubwa sana wa wadau kimkoa. Wadau kutoka kwenye halmashauri mbalimbali tulikutana pale na kujadiliana kwa pamoja. Kwanza kutoa elimu madhara ya ukatili ni nini, madhara ya unyanyasaji ni nini. Lakini baada ya hapo kwa umoja wetu tukazungumza sasa ni nini kifanyike ili kuweza kuondokana na haya masuala haya ya ukatili, sijui kulawitiana, kubakana, kufanya nini. Na kwenye ule mkutano kama utakumbuka kulikuwa na makundi mbalimbali, wawakilishi kutoka kwenye makundi mbalimbali. Kulikuwa na viongozi wa dini, kulikuwa na wazee wa kimila na jadi, lakini kulikuwa na watendaji mbalimbali, kulikuwa na vyombo vya ulinzi na usalama vilikuwepo pale. Na kulikuwa na watu wa bodaboda ambao bodaboda nao ni miongoni mwa watu ambao wanasemwa semwa sana kwamba pengine wao kwa namna moja ama nyingine wanahusika kubeba. Kwa sababu wengine wanasema niletee huyo. Kwa hiyo wanabeba, wanafikisha binti sehemu, anafanywa vitendo vya ajabu kama ni kubakwa, kufanya nini. Kwa hiyo tulikaa, ule mkutano ulikuwa mzuri sana, na kutoka pale tuliweka maazimio yetu na tumekubaliana mwezi wa 12 huu mwishoni tutakutana tena ili kuweza kuona tumefikia wapi. Wenzetu wazee wa jadi na mila wale nao wana changamoto zake, ndio maana tuliwaita na wao tuliwapa muda mwingi tu wa kuweza kuongea, kwa sababu pengine wao badala ya kusaidia serikali kumalizana na haya matendo, lakini wao wana zile mila zao na desturi. Kama mtu akishafanywa matendo haya ambayo hayafai, pengine amebakwa, ana mila, wazee wa kimila wanamtaka arudi nyumbani wayamalize kimila. Kwa hiyo wanakaa, wanamsamehe yule aliyefanya matendo yale, wanalipana mbuzi, wanalipana ng'ombe, masuala yameisha. Kwa hiyo siku tulikubaliana kwamba hapana, kuna matendo ambayo, makosa ambayo kweli yanaweza kuhukumiwa kimila mila, lakini kuna makosa ambayo sasa hayafai tena kuhukumiwa kwenye njia hizi za kimila, bali makosa haya yapelekwe kwenye vyombo vya sheria.
Ili sheria ichukue mkondo wake. Kwa hiyo ilikuwa ni mkutano mzuri sana. Lakini pamoja na mkutano ule kuna kamati ya mkoa ambayo tumeiunda ambayo sasa inashirikiana na ngazi za wilaya kuhakikisha kwamba masuala ya unyanyasaji wananchi wapate ule uelewa kwamba hiki kitu hakifai, hii tukiache.
Shirika la ECAN Tanzania limekuja na mkakati wa kuhuisha kamati za MTAKUWA Kiteto, ambapo kwa sasa wameanza na kata za Kibaya, Kaloleni, Bagamoyo pamoja na Bwawani kati ya kata 23 zilizopo wilayani Kiteto kukabiliana na ukatili huo kwa kutoa elimu.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.